Mambo vipi mtazamaji wa Chatta Television? Na hapa tupo maeneo ya Soweto. Kama unavyoona Soweto kume happen, watu kama wote, wadau kama wote wa ngumi na masumbwi. Kikubwa bado tupo katika safari yetu ile ya kumsupport kaka yetu Bwana Ramadhani Shauli. Na leo hapa tupo na mdogo halali kabisa Bwana Ramadhani Shauli, huyo tu Bwana Abdu Shauli. Baza mambo vipi?
Kama kawaida.
Vipi unaonaje la hope la hapa linakuaje?
Oya, hapa upo si kama kawaida, si ndio timu Ramadhani Shauli, timu Mapengo. Yaani haina hiyo, haina ufagio, yani ni vile vile, yani. Ni mikanyago inaendelea.
Watazamaji wanataka kujua mmejiandaje nyinyi kama Soweto kwa ajili ya kaka Ramadhani Shauli?
Sisi tumejiandaa vizuri na tupo vizuri, na leo wataona kama sisi tupo vizuri leo hadi kesho. Yaani sio leo tu, hadi kesho mikanyago inaendelea.
Baadhi ya mabondia wengi wa Mabibo na maeneo kadhaa kadhaa wamekuwa hawana uwezo wa kuwachukua baadhi ya wasanii. Nimesikia Bwana Alidi Meja Kunta yupo hapa leo. Ni kweli?
Meja Kunte tupo naye hapa kama kawaida na watamuona. Sio tunaongea mipasho, alo tunaongea taarabu, sisi hatuimbi taarabu, hatuimbi mipasho. Watamuona Meja Kunte kama kawaida. Oya, siongei sana, haina kuongea sana. Tunajua zile sisi wazee wa misumbwi. Hatuna hiyo.
Lakini mpinzani wa kaka Ramadhani Shauli anaonekana ni mtu mmoja ambaye anapiga sana mawe. Baadhi kama unaweza ikajiandaje kama nyinyi watu wake wa karibu?
Sisi tunavyomjua sisi yule mpinzani wetu si Shangingi tu mpinzani wetu. Tunamjua vizuri kama yule Shangingi mmoko, afu yule kwanza yule haoni jicho moja. Afu sisi tunamuonesha tunaenda kumtoboa jicho la pili. Si unajua zile jicho la mbuzi, tunaenda kumwongezea tunamtoa jicho la pili.
Mpinzani ana nini kaka?
Ana jicho la mbuzi. Kwa hiyo sisi hatusumbui, yani mapema tu tunamaliza shughuli.
Amini kwamba.
Kwa mna uhakika kabisa kwa jamaa anapigwa leo.
Yaani babu, yani mapema, yani haina hiyo, haina fagio. Yaani yule kwamba tunampiga, tunamteka, tunamweka kwenye ndinga yetu, tunaondoka naye nyumbani.
Na nimeona range, nimeona kuna range kubwa kabisa kali hapa. Hii ndio napanda champion.
Kitu kimoja. Labda kabla kitu chochote ambacho labda ukijui katika vitu 10, umeona hii hapa hii. Hii Soweto, hii South West Town. Leo tuko hapa kwa niaba ya kumsupport muuni wetu Ramadhani Shauli.
Inalipiwa shilingi ngapi mwambie kwanza hiyo.
Ni bondia mkubwa, ni bondia ambaye amepambana mapambano mengi na hajaanzia ngumi leo. Ni bondia ambaye amesafiri mataifa mbalimbali, ameenda Ujerumani, ameenda Maurusi, ameenda Ubelgiji, amepigana. Na ili pambano la Mashauri na Iddi Pialali, tulimwambia Iddi Pialali kwamba tunakuja kukufundisha ngumi, hujui ngumi zinapigwa vipi, hujui nani anacheza vipi. Ndio maana hii timu yote unaona hii Soweto, hii Mabibo yote, kitongoji hiki kimemtuma Ramadhani Shauli kwenda kuvunja utawala wa Iddi Pialali ambao yeye anasema ameuweka. Kikubwa washabiki wengi wakae watulie.
Mtoro, kumalizia.
Sisi tuko hapa, sisi ndo kamati ya roho mbaya, kwamba leo ndo utajua kinakuwa vipi.
Naomba kumalizia. Mwanangu, ushawahi kuona rais anavyotembea njiani na msafara wake?
Nishakuona kaka.
Shuhudia msafara wa rais leo unavyoenda kupima ngumi.
Bana ndugu yangu, bana wanasema kuna msafara wa rais unaenda kupima ngumi.
Oa.
Kwa hiyo Ramadhani Shauli ni rais wa Mabibo.
Rais hakuna anayepinga Ramadhani Shauli rais wa Mabibo.
Wewe umeona wapi diwani au mbunge anatembelea gari kama hii? Hii Land Rover milioni 300 350.
Kaka
Haya magari yanaendelezwa na wakurugenzi wa taasisi za serikali, madiwani, sio kama kitoto kitoto.
Oa. Sikiza. Sikiza teacher. Oa, kwanza usimwambie huyo anaitwa Idi Pialali. Yule ni dada.
Pia
Dada Idi. Dada nani? Dada nani?
dada ED. Na sisi tunasemaje? Mwiko wa ngumi. Leo tunaenda kupima kesho. Yaani kesho kabla siku kuisha ndo mtajua nini. Tutakutana sisi lini? Jumapili asubuhi. Ila Iddi Pialali aenda kupigwa kipigo kikali. Mimi mwenyewe nazungumza hivi, la Mashauri namjua, nimefanya naye mazoezi, najua uwezo wake, najua uwezo wa mpinzani. Naongea kitu ambacho nakijua, sio nachohadisiwa au nilichoambiwa. Ni kitu ambacho mimi mwenyewe nafanya naye mazoezi na najua. La Mashauri iko vizuri, na leo tunapima, kesho tunaenda kumpiga mtu kama tulivyompiga Liko Mula. Unamjua Liko Mula wa Ujerumani? Ndio anaenda kupigwa Iddi Pialali. Amwambiaje? Yule ndio 20 punch. Umemwona huyu? Director, umemwona huyu? Ndio zinaenda kumalizwa hapo. Iddi Pialali.
Ngumi 20.
Iddi Pialali, muangalie huyu. Huyu Shauri. Oa, usikonde.
basi poa.
Kama Soweto.
Poa mna noma. Bana hii ni kwa ni Soweto Mandota. Kama unavyoona hapa kuna lenji la milioni 400 wenyewe wanavyodai. Na wenyewe wanakwambia kwamba huu ni zaidi ya msafara wa rais. Kwa maana kwamba wanaamini Ramadhani Shauli ni rais wa Mabibo. Ni zaidi ya msafara wa rais. Kama unaona gari imetulia, gari imepaki, gari nyeusi. Lakini kikubwa zaidi ni kumsubiria Bwana Halid Meja Kunta. Pia naye yupo katika eneo la tukio. Bwana, hii ni Chatta TV. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Chatta Television. Poa.